Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County. Mimi natoka Luo Nyanza. Na mimi nataka tu kucondemn chenye ilifanyika Nyayo Stadium, which is a bad thing. Nataka kusema hivi, mavijana tunafaa kujipanga. Mavijana tunafaa kuangalia maisha ya kesho, sio ya saa hii. Ya saa hii tuwachane nayo, tuangalie maisha ya kesho. Hakuna venye mimi saa hii naweza piga songa kwa sababu ya mtu mmoja. In the name of politics, in the name of mwanasiasa. How? Na muhitaji, ananihitaji. So ni kitu ya aibu sana, kitu yenye nilifanyikia Peter Salasya. Peter Salasya ni mbunge wa Mumias East. Na ukiona Peter Salasya wana condemn nani? Wana condemn Raila Amolo Odinga on things that are making sense. Peter Salasya hajawahi tusi Raila. Lakini unapata jana anapigwa wakisema heshimu Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu Mkisii anaweza pigia Raila, anaweza pigia nini Peter Salasya nayo. Hakuna kitu Mkikuyu angepigia Peter Salasya nayo. Hakuna kitu Mkamba angepigia Peter Salasya nayo. Kuna tu swali moja. Peter Salasya alipigwa na kina nani? Mavijana kutoka Luo Nyanza. Na I'm not afraid to say. I cannot fear anyone to say it. I will split it out. Ni mavijana kutoka Luo Nyanza, kutoka Kibera. Na mimi nataka kuambia mavijana tujipange. Tuache kutumiwa na mambo ya 1500. Hiyo maisha tulitoka kitambo. Tulitoka kitambo. Mavijana tuache kutumiwa kwa mambo ya peni ndogo ndogo. Muombe tenda na muombe kazi. Nataka kuambia Gaucho, nilikuona last time. Sasa tena nakuona ya mwisho. Mara ya tano nikikuja itakuwa mambo ingine. Juzi hapa Gaucho alikuwa anapiga watu wa kutoka Mount Kenya. Na anasema tu purely, anasema tu face to face ya kwamba watu hata ni watu wanafaa kukufa. Huyo ni Gaucho. Na hii kitu tulimkataza kama ndugu yetu. Tulimwambia hii kitu italeta vita nchi yetu ya Kenya. Ndio hii imeanza kuleta vita. Peter Salasya alipigwa for no reason. For no reason. Hakuna kitu yenye ilikuwa inaweza fanya Peter Salasya apigwe juu ya nini? Mimi nataka kuambia Calvin Gaucho, hii vita umeanza utamaliza. I'm coming from Luo Nyanza, but I cannot join Gaucho's team. I cannot. Hapo nilitoka kitambo. Sisi hapa tulikuwa tuna support nani? Raila Amolo Odinga. Nini? Hizi elections zenye zilipita. Alikuwa akituambia kitu tunafanya. Karibu nikufe hapa bridge kwa sababu ya maandamano ya Raila Amolo Odinga. Karibu tukufe expressway ya Manyanja kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Lakini sasa ni turn off kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Anafaa kujiuliza ni kwa nini Oria sasa ni support kwa mambo za ujinga ujinga yenye inafanyika kama hizi. Ametuweka kwa hii government ya broad base. Hii broad base iliua watu Nyalenda. Nyalenda huko ni watu wa Jaluo waliuliwa. Ni watu wa Jaluo. Siaya County watu walikufa. Kisumu watu walikufa. Hapa Nairobi watu walikufa. Wengine waliuliwa hapa Jacaranda kwa sababu ya maandamano. Na hizi ndio vitu sasa tukikuja tukatae, tutaki maandamano na tutaki kufuatafuata wanasiasa wanasema sisi tunapinga Raila. Eti sisi ni wabaya. No, I will split my mind, I will talk my mind. Yeah, mi nitaongea mind yangu, nitaongea mind yangu hadi kifo. Kifo tu ndio itanitoa hapo. Hakuna siku yenye mimi nitaona kitu mbaya na mimi nirudie hiyo kitu. Peter Salasya, continue working. Tuko nyuma yako kama marojwana. Continue working. Unapendwa na watu wa Mumias East. Unachapa kazi. Peter Salasya anachapa kazi Western. Ni mbunge tu na atakomboa watu wa Western from this poverty. Peter Salasya ndio mbunge tu anachapa kazi na ndio mbunge anapendwa in Mumias East. Hata kuna siku atakuwa president wa Republic of Kenya. Huyu mtu mnampiga. Peter Salasya ni kama prodigal son. Yes. Peter Salasya ni kama Daniel mwenye alitupwa kwa shimo ya tawa. Peter Salasya ni kama Simon alikuwa na nguvu ya kurarua mdomo ya simba. Huyo ni Peter Salasya. Samson. So mimi nataka kusema hivi, mumempiga lakini it will not end like this. Maviongozi wetu lazima wakam wa condemn kitu kama hii. Nashangaa sana Millie Odhiambo. Millie Odhiambo anakuja ana tweet ya kwamba hii kama kitu imewekwa kwa mambo ya tribal, sasa kila mtu abebe msalaba yake. It means ana support. I think that Millie Odhiambo is a learned person. Wewe ni mzazi, ulizaa.
Sijui kama uko na mtoto, lakini najua uko na mtoto. Uchungu wa mwanao nani anasikianga ni mama. So wewe kama unaweza support kitu kama hiyo, Peter Salasya has came from a very poor, poor, poor family. Na sasa ndio sasa anajituma ili yeye pia change background yao, lakini unapata anapigwa kwa mambo ya vidogo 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 vidogo. Mavijana wanampiga, wanaishi Kibera. Wanaishi kwa nyumba yenye haina mlango. Ukipiga pap, mlango imeanguka chini. Ni lini utawahi ishi Karen? Ni lini utawahi ishi Runda? Ni lini utawahi ishi Roysambu? Hauwezi ishi huko kwa sababu hauna hiyo dream. Mimi niliamua hakuna kutumiwa pesa ndogo ndogo ili nipige nani? Ili nipige mwanasiasa mwingine kelele. Hapo siko. Nilitoka. Mimi nitaongea mind yangu, nitafuata things that me inani benefit mimi mwenyewe. Siwezi pigania mwanasiasa mwenye anitambui. Mwanasiasa kama anakutambua kweli akupe kazi. Hao wenye walikuwa wanapiga Peter Salasya, waangalie maisha yao. Angalia maisha yao. Sasa wanataka kutugawanisha na watu wa Western. Mimi siwezi kubali. Nataka kuambia watu wa Western, kwanza kama kuna watu wako na warembo wazuri wazuri wenye wako na nyash ni watu wa Western.
Hawa.
Ona warembo wetu wa Wajaluo kwenda tu wajawa. Matako imepewa lakini akili hakuna kureason. Mimi nataka kusema hivi, wanichukie nitasema, wanipende nitasema ya kwamba Western people from Luhyas and Luo people should respect each other. Na kama hapo muta respect, watu watagawana. Kwa sababu mimi ni Mjaluo, siwezi kubali Nuru anichukie kwa sababu ya mtu mmoja. Huyo mtu ni Gaucho, ndiye anakosa hizi violence zote. Na tumejaribu kuongea naye hataki kusikia. Raila Amolo Odinga, you should come and condemn such thing. Kuja uongee kwa media useme hiyo kitu ya Peter Salasya isifanyike, hata kama masapota wako wanakupenda. Hiyo kitu isirudie. Kwa sababu ikirudia sisi ndio maisha yetu inakuwa danger. Siwezi travel Kakamega, siwezi travel Busia. Kwa sababu gani? Hao watu wameweka hiyo kitu kwa roho ya kwamba hii ni vita ya Wajaluo na Waluhya, which is not true. Tunahitajiana. Tunahitajiana. Ingekuwa babu ndio mmemfanyia ujinga kama hizi, mtu angekuwa amelala chini. Ujinga kama hizi hawezi tolerate. Hawezi tolerate. Mumepata Peter Salasya ni mtu wa kanisa. Mmepata Peter Salasya ananga maneno, mtu anacheka na kila mtu. Mtu anasaidia mavijana, ana empower. Angalia huko constituency yake. Anasema yeye hataki mtu anamuomba 10 bob, anakuempower. Amepeleka watu KDF, wengine NYS, wengine wamama wameunganishwa tano watano, wa kumi wa kumi, wako biashara. Mtu kama huyo unampiga, uko na akili, uko na mind mzuri. Mwache bangi, mwache cocaine, mwache sha mingi. Sha na shi ndio inawaharibu akili. Kwa sababu hizo ndio vitu mnadungwa sindano kwa maosi, mkikuja mnaona mpige mtu kama Peter Salasya. It's high time vijana tuamuke. Na kama tujamuka tutaendelea kukua maskini, tutaendelea kuhangaika na tutaendelea kutumiwa kama magunzi. Asanteni.
Okay. Mimi naitwa Wanjala, natoka Western. Kwanza nataka kumwomba msamaha ama kusema yale yalitendeka jana katika uwanja wa Nyayo kwa kijana yetu Peter Salasya. Sisi kama jamii ya Mluhya tumekuwa tukipigia Raila Amolo Odinga kura, hatukuwa tunaangalia ukabila. Tungekuwa mkabila tungepigia Raila Amolo Odinga kura. Sasa wametangaza vita ya Mluhya na Mjaluo, na nataka tuseme hivi, PK Salasya ametoka mbali, saizi ni mbunge na ni yule mbunge anafanya kazi. Kama imefikia hapo, ndugu zetu kutoka Nyanza mnaanza kuleta vita, haitakuwa rahisi vile mnafikiria, haitakuwa rahisi sababu mnaona Raila atasimama 2027 ndio mnaanza hizo vita mnaleta. Sisi tunataka kuambia Peter Salasya, Peter Salasya, tembea, fanya kazi yako. Next election 2027 wewe ndio gavana wa Kakamega County. Wewe ndio gavana wa Kakamega County, wakubali wakatae, wafandi mtu mwanataka, lakini wewe, sisi ndio wapiga kura. Peter Salasya ndio gavana wa 2027 Kakamega County, hakuna mtu mwingine, sababu hao watu wote Echesa na Barasa ndio wanaharibu Kakamega, hao ndio wanachoma miwa za Kakamega, alafu wanataka kuwekelea PK Salasya. Vita zenye wameanza Kama Raila Amolo Odinga atasimama kwa media aseme sorry for this, my friends from Nyanza, tunawanawa mkono polepole. Na saa hizi kiongozi wetu mwenye anasema left, Waluhya tusikize, ni Peter Salasya na George Natembeya. Hao ndio viongozi sisi tunaona. Na kama mtu yeyote atasikiza mambo ya Natembeya anasema ama PK Salasya anasema, tunanyonga wewe. Saa hizi hatutakubali hata serikali, hata saa hii Raila. Wakati nani Orengo alikuwa anasimama alipinga Orengo, Raila mwenyewe alimpinga. So sisi kama Waluhya lazima tusimamishe mtu yetu, na tukiona kimeenda vibaya lazima tusimame na kijana yetu. Mimi nataka kuambia Nuru atoe hiyo ushahidi yote. Kama ni huyu mtu mwenye hajatahiriwa huyu tuweke ndani. Hakuna venye Gaucho anaweza tishia mbunge mwenye amechaguliwa na raia more than 150,000 voters. Na wewe MCA umepewa direct ticket imekushinda MCA. MCA hata uwezi more than 10,000 imekushinda 2 times, alafu unataka kubishana na mbunge mwenye ameenda mara moja na amekapita. Wewe umesimama 2017 ukapewa direct ticket ukaanguka. Ukasimama 2022 ukapewa direct ticket umeanguka. Alafu wewe ndio unapewa 400,000 ati kutaka kumanipulate watu waumize kijana yetu. Hatutakubali sisi kama jamii ya Mluhya. Na hii maneno yenye ilifanyika jana, viongozi kutoka Western wakiongozwa na Musalia Mudavadi wakuja na Oparanya, kama hamtaongelea hii, kaeni Karen. Kaeni Karen, msikuje Western, sababu tutajua ya kwamba nyinyi mko hapa kwa sababu ya tumbo yenu, hamuko hapo kwa sababu ya jamii yetu. Kama hamtasimama kwa muongelee hii maneno ya Peter Salasya ilifanyika jana, tafadhali Musalia Mudavadi, tafadhali Wycliffe Oparanya, kaeni Karen, mkae huko. Hata Wetangula kwa National Assembly, kama hutasimama useme hii kitu ilifanyika jana ni mbaya, we pia kaa huko, tukutaki Bungoma. Mumekuwa useless, mko hapo mnataka kutumika tu. Ati mtu akikohoa hivi mnataka kufuata kama nyuki. Bwana, sisi tunataka viongozi mwenye atatutoa kwa poverty. Hatutaki kiongozi mwenye anatetea tumbo lake. Angalia Musalia Mudavadi amenona mpaka tumbo anataka kurarua mashati zake lazima ipimwe. Na hakuna venye huwezi saidia ndugu yako. Ndugu yako anapigwa, wewe unanyamaza hivi, ati unaangalia. Nataka kuambia huyu mwanamke mwenye amenona round hivi, sijui ameadopt watoto ama amefanya nini. Ati ana tweet kwa Facebook anasema ile kitu imefanyikia Peter Salasya iko sawa. Kumbafu wewe. Millie Odhiambo kumbafu kabisa. Hakuna venye unaweza kusema au vijana wenye Gaucho amesanya na 400,000 tunajua basi wewe ndio umefund hiyo pesa. Juu hakuna venye unaweza tweet useme mbunge mwenzako unasema ati oh, yeye iko sawa. Kwa hivyo wewe watoto wenye uko nao au kubeba kwa tumbo yako miezi 9 au watoto uliadopt. Kama ulibeba mtoto miezi 9 kwa tumbo yako, alafu ile kitu ilifanyikia Salasya unasema iko sawa. Shame on you. Lazima tuheshimiane. Na kama hivyo ndio itakuwa 2017 Raila Amolo Odinga akitoa minority leader Moses Wetangula alimwambia Western hatutakupigia kura, na hivyo ndio tulimfanyia. So sisi kama ndugu zetu wa jamii ya Mluhya, mtu yoyote anasimama kiti mahali popote, kama wewe ni Mjaluo, hatutakusikizana na wewe, kwa sababu hizo ndio vita zinatangazwa kati ya Mluhya na Mjaluo. Sisi hapa Embakasi tumepigia Babu Owino mara mbili. Sisi Waluhya, sisi ndio tumefanya Babu Owino ni mbunge hapa. Saa hii mnatutangazia hamtaki kijana yetu akuja kutembea. Mtu amekuja kuhoji ball, alafu nyinyi mnamtoa mbio. Peter Salasya ni kijana yetu, tutasimama na yeye na tutamtetea. Na kama Raila Amolo Odinga hatasimama aongelee hii maneno, Raila sahau Western.